Ndugu zangu, katika sekta ya elimu tumeangazia kuboresha mitaala na kutoa mafunzo mbalimbali kwa walimu wenye sifa ili waweze kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii ya elimu. Tumedhamiria kuhakikisha tunatoa elimu bila gharama kuanzia ngazi ya msingi hadi chuo kikuu, na asiwadanganye mtu, hilo linawezekana. Wakati ule tulipokuwa tunasema tukiingia madarakani tutatoa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi, watu waliona kama vile haiwezekani, lakini leo elimu inatolewa bure. Sasa sisi tunakwenda kuboresha kama ambavyo tuliahidi tangu mwanzo, elimu hii itatolewa mpaka ngazi za juu. Na tumejipanga kuangalia katika nchi ambazo zimeendelea zaidi kama vile Finland, Korea na kadhalika, kuhakikisha mwanafunzi anapomaliza masomo yake aweze kuwa na ujuzi ambao utamsaidia kumkomboa kimaisha. UDP oye! Kuna baadhi ya mambo yanasikitisha. Kwa mfano, sasa hivi huwa kuna makambi, na hata hapa wilayani kwetu nadhani ipo, kuweka kambi kwa ajili ya watoto. Hebu fikiria, mtoto wa darasa la 7 unampeleka kwenye makambi kwa ajili ya ufaulu wake, lakini tunaweza tukajikuta tunaangalia swala moja la ufaulu tukasababisha tatizo lingine kubwa. Serikali yetu ya UDP itahakikisha tunaweka mazingira salama na rafiki kwa ajili ya vijana wetu.